Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mwashumbe na Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Eh.
Mama, SMS yako ya penzi mita tumeipata.
Eh.
Umesema mapenzi yenu yalianza vizuri.
Eh.
Miaka mingapi imepita?
1.5.
1.5 ndo mapenzi yenu yalianza.
Eh.
Yalianzia wapi?
Nairobi.
Yalianzia Nairobi, mtaa gani?
Makueni.
Kwa hivyo yalianzia Nairobi, Makueni, yalianzia Nairobi ama Makueni?
Makueni.
Kwa hivyo yalianzia Makueni, ilikuwa mara ya kwanza ni kwa soko, ni nyumbani, ama mlikuwa katika biashara mkikutana?
Tulikutania tu kwa biashara.
Katika biashara, ulikuwa umeenda katika biashara yake ama yako?
Yangu.
Wewe ulikuwa unafanya biashara gani?
Ya duka.
Ya duka, kuuza kwa hivyo sukari, mkate na kadhalika.
Eh.
Duka lilikuwa lako ama umeajiriwa?
Maajiriwa.
Kwa hivyo akaja pale dukani kununua bidhaa.
Eh.
Alikuja kununua nini?
Sukari
Ehe.
na maziwa.
Sukari na maziwa.
Eh.
Ukamuuzia vizuri.
Eh.
Ehe, sasa hiyo hiyo siku ndio mapenzi yalianza ama alianza baadaye?
Baadaye.
Okay, yalianza namna gani?
Aliniambia nimsaidie namba,
Ehe.
nikampatia.
Ukampa namba.
Eh.
Sasa hapo ulimpatia namba mkiwa katika duka, si ndio?
Eh.
Mkaongea katika simu.
Eh.
Sasa nipeleke pale ambapo mlikutana kando ya duka. Mlikutana wapi kwa mara ya kwanza?
Kwake nyumbani.
O, yani kuwa ni dukani, dukani straight mpaka nyumbani.
Ah. Straight.
Eh.
Ah.
Okay.
Okay, hiyo ilienda haraka. Hebu nikuulize Esther.
Eh.
So unasema kwamba baada ya kumuuzia dukani wewe straight away ukakwenda nyumbani kwake. Hiyo ilikuwa ni baada ya muda gani, Esther?
Kama mwezi mmoja.
After one month.
Okay, so one month mkiwa dukani, after one month straight kwa nyumba yake.
Eh.
Ehe, ulipokwenda nyumbani kwake ilikuwa ni siku gani ya wiki?
Monday.
Monday.
Ilikuwa ni Monday uliingia kwake. Kwani haendi kazi?
Ile siku hakuwa ameenda.
Hiyo siku alikuwa yuko off, eh?
Eh.
Alikuwa ni mgonjwa labda, ulikuwa umempelekea machungwa?
Hapana.
Oh, ulikuwa ni mtu ametulia tu amepumzika.
Eh.
Basi ukaenda pale on Monday, alafu
Nikakaa huko.
eh?
Nikakaa huko.
Ukakaa huko yani.
Ukaishi, yani ukaanza maisha huko.
Eh.
Ngoja nikuulize aje Esther dada yangu jamani.
Nenda mbio mbio hii.
Esther kama mamangu mdogo.
Eh.
Kwa hivyo one month pale ikakuwa anakuja kwa duka pale na kadhalika na kadhalika, hiyo after one month kwake nyumbani.
Eh.
The same same day ukakaribishwa pale vile, ilikuwa ni breakfast ama ni lunch?
Lunch.
Lunch pale vile ulipikiwa nini?
Ugali na nyama.
Ugali kwa nyama.
Eh.
Mkakula ugali kwa nyama pale mkashiba ndi.
Eh.
Alafu
Nikalala.
hiyo hiyo siku.
Eh.
Apparatus.
Hapana.
Nil by mouth, nil by mouth.
So bado uko kwa hiyo nyumba ama ulihama?
Nilihama.
Ulihama baada ya muda gani?
Miezi 3.
Ulikaa na yeye miezi 3 tangu uingie.
Eh.
Kwa hivyo ulienda na nguo zako zote.
Nguo niliacha.
Nguo uliacha huko.
Eh.
So ulipokuwa unaenda ile Monday, ulikuwa umeenda ukijua kwamba unaenda kuishi miezi 3?
Eh. Hapana.
Ulikuwa umeenda ukijua vipi?
Naenda kurudi.
Uenda ukirudi.
Eh.
Ukajikuta umekwamilia kwa miezi 3.
Eh.
Kwani nini?
Matokeo, kuna mtoto ulimlipata labda?
Eh, tulipata.
Walipata eh?
Mmoja.
Definitely.
Eh.
Ah, baby boy ama baby girl?
Baby girl.
Baby girl.
Eh.
Na kwani
Shida iko wapi saizi, my dear?
Pigi simu.
ashiki simu.
Ashiki simu tena?
Eh, anipigi.
Hakupigii tena.
Eh.
Manake ulienda mbio mbio sana kwake jamani. Ulienda mbio mbio sana na ukashika mimba haraka na nini. Nafikiri hakuwa tayari kwa mambo ya ndoa. Nafikiri ulimpeleka mbio sana. Anyway, wacha tumtafute. Yuko wapi saizi?
Tuko Nairobi.
Acha tutafute.
Yuko Nairobi.
Ni Simon eh?
Amos.
Oh, Amos.
Amos.
Eh.
Pale Silioni kama alikaa 3 months, mbona tena alitoka? Mbona ulitoka tena after 3 months?
Nitoka kwenda nyumbani.
Oh, alikuambia uende nyumbani.
Eh.
Na mbona ukurudi?
Alikataa kunipea fare.
Kwa hivyo fare ndio ilileta noma ukurudi.
Eh.
Ah, wacha tumpigie.
Haya, shikilia simu yako eh?
Amos.
Sawa.
Amos.
Shikilia simu yako tumtafute Amos hapo tuangalie nakuwa namna gani bwana.
Unaambia uende nyumbani? Ba tulia tulia hapo hapo tu kidogo nitakwambia. Ah, just relax, nitakwambia utakutumia fare usijali.
Nitakutumia fare. Amos.
Yes.
Vipi baba?
Poa.
Habari ya leo ndugu yangu.
Nzuri.
Hii ni Radio 47, hapa ndipo my brother.
Yes.
Today is your lucky day eh?
Yes.
Mimi naitwa Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Good morning.
Tuko na mpango wetu hapa unaitwa Funga Mwaka. Umewahi kusikia Funga Mwaka?
Yes.
Tunapeana 2000 shillings.
Yes.
Amesikia.
Sasa basi kuna mtu amekuchagua leo.
Yes.
Amesema anafunga mwaka na wewe na shilingi 2000.
Yes.
Na amesema kwamba anatumai pia wewe utamchagua.
Yes.
Sasa wewe umechaguliwa. Tunakutumia shilingi 2000 saa hii.
Yes.
Lakini kabla hatujakutumia wewe unamchagua nani?
Eh?
Unamchagua nani? Wewe tunakutumia, umechaguliwa tayari. Unatumia 2000 bob kwa simu yako. Je, wewe unamchagua nani tumtumie shilingi 2000?
Mimi nasema
Unachagua nani?
my mom.
Mama.
Your mom.
Yes.
Oh, your mom as in your mom, your mother. It's okay.
Yes, my mom.
Anaitwa nani mam?
Alice Koba.
Yuko wapi?
Yuko West.
Wewe umeenda opposite. Unajua watu wengi wanasemaga kwamba my wife, my nini, lakini huko my husband.
My husband.
Eh?
Umeenda kando kabisa, manake huyu mtu ambaye amekuchagua alikuwa anafikiria kama ni yeye utamchagua yeye jamani.
Unajua hata kama ni yeye amenichagua, lakini mimi nimechagua mama.
Hautaki wife apate?
Eh?
Hautaki wife apate?
No, sasa najua mpaka mamangu apate kwa hiyo ndo roho yangu.
Oh, ndo raha yako hiyo.
Anapenda mamake. Anapenda mamake.
Wife umesema kwamba utampatia tu.
Eh, huyo ndo mpatia tu.
Utampatia tu hizo 2000 tunakutumia.
Namgawia, siwezi mpatia zote.
Na sio kwa hapo tu, unajua Tanzania.
Unamgawia.
Yes.
Hebu mpatie simu tumsalimie basi.
Wako hapo tuhakikishe kwamba atapewa.
Umesema nani huyo?
Eh?
Nani huyo?
Wife.
Ah, my wife hayuko.
Oh, yuko mbali?
Ah, mimi niko kazini, niko sio naye karibu.
Wife yuko mbali.
Oh, yuko mbali eh? Oh, sawa sawa.
Haishi na wife.
Msalimie redioni basi afurahi jamani.
Okay, sawa.
Msalimie redioni asikie raha.
Okay, mimi nasalimia Mama Salia.
Mama nani?
Mama Salia.
Mama nani?
Mama?
Mama Salia, Salia.
Mama Talia.
Talia, Mama Talia.
Yes.
Mama Talia anaitwa nani Mama Talia?
Esther.
Esther.
Anaitwa Esther Mama Talia. Yuko wapi Mama Talia?
Yeah, yuko nyumbani.
Yuko wapi?
Nyumbani.
Oh, huyo ndo wife wako kabisa.
Yes.
Kwa hivyo yuko kwenu kwa hivi sasa.
Yes, nyumbani.
All right.
Okay my brother.
Yes.
Takupigia simu tukupatie more details eh?